Maagizo kadhaa ikiwemo la kuipa siku 10 taasisi ya hifadhi ya bahari na maeneo tengefu. Taarifa kutoka studio inasomwa hapa na Gwalugano Mwakarobo.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa muda wa siku 10 kwa taasisi ya hifadhi ya bahari na maeneo tengefu kulipa deni la shilingi milioni 100 inayodaiwa na halmashauri ya wilaya ya Mafia. Deni hilo linatokana na malimbikizo ya miaka 3 ya maduhuri yatokanayo na makusanyo yanayofanywa na taasisi hiyo katika maeneo ya hifadhi ya bahari wilayani humo. Waziri Mkuu ametoa agizo hilo wakati akizungumza na watumishi wa halmashauri ya wilaya hiyo akiwa katika siku ya kwanza ya ziara yake itakayochukua siku 2.
Wizara ya Maliasili kupitia idara hiyo ya Marine Park inayokusanya ushuru kwenye maeneo ya ufukwe, lakini kunakuwa na mgao lazima urudi hapa, haujarudi. Na wapa siku 10 Marine ili wahakikishe wanailipa Mafia, Mafia iweze kufanya kazi zake. Na hili lazima lifanyiwe kazi.
Mbali na agizo hilo, Waziri Mkuu amesema atafuatilia kuona wajibu wa taasisi hiyo na mipaka yao, ikiwa ni pamoja na kujua mapato yatokanayo na shughuli hizo katika maeneo ya hifadhi.
Tunataka wananchi wanufaike kwa uwepo wa hizo fukwe. Hata kama ungekuwa na mwekezaji anatakiwa kulipa, lazima alipe, ailipe halmashauri, halmashauri ijiendeshe. Serikali hatuwezi kuona halmashauri yetu inahangaika, ihangaike ikiwa haina vyanzo, na turidhike kwamba hakuna vyanzo. Lakini vyanzo vipo na watu wanakusanya. Tena tunaidai zaidi ya milioni 100. Milioni 100 kwa halmashauri yetu tunaweza kufanya miradi mingi sana.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mafia Shaibu Nnunduma ameiomba serikali kuangalia upya majukumu ya taasisi hiyo na nafasi ya halmashauri katika kuendesha shughuli za uwekezaji.
Baada ya kutoka Mafia, na sasa tusalie hapa jijini Dar es Salaam ambapo mgogoro